Ameona ni kama mtu ambaye haheshimiki. Yaani kwamba pamoja na kwamba mimi ni nahodha wa timu, naipigania timu every day, lakini mpaka mnaacha mkataba wangu unafika mwisho, hakuna ofa yoyote. Kitu ambacho Simba pia walikifanya kwa Clatous Chota Chama. Chama walifanya hivyo, walidelay kuweka ofa, Yanga wakapita naye. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imempelekea Zimbwe kuona kwamba hii timu hainithamini tena, natakiwa kwenda sehemu nyingine ambapo nitaheshimika. Wachezaji wengi duniani wanapenda pesa, lakini wanapenda zaidi heshima. Mchezaji akiwa sehemu ambapo anathaminiwa, anaheshimika, basi anakuwa anajisikia vizuri kweli kweli. Zimbwe amedumu Simba miaka 11. So kwa miaka yake tunazungumza 29, bado ana energy ya kuendelea kufanya vizuri. Miaka 29 kwa defender, mchezaji ambaye amekuwa na consistency kwa miaka 11, 12, 13. It's not a joke, it's not a joke. Na kibaya zaidi ni kwamba Mohamed Hussein yeye ndo ameiaga Simba, sio Simba imempa thank you. Mohamed Hussein ameipa thank you Simba. Ni nini ambacho kinaendelea Simba? Kwa nini wameruhusu nahodha aondoke? Bado ni question mark ambayo inaendelea. So usiku wa leo anytime mtaona nakuja na deal done. Anytime mkataba utakapokuwa umesainiwa usiku wa leo kati ya Yanga na Zimbwe, mtaona naandika kabisa deal done. Usajili wa Zimbwe kujiunga na Yanga umekamilika, lakini so far washakubaliana kila kitu na walikuwa wanasubiri mchezaji atue nchini na ametua mchana huu, so mkataba utasainiwa usiku wa leo na Zimbwe atakuwa mchezaji wa Yanga akitokea Simba kama mchezaji huru zaidi. Unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Unadhani Simba wamefanya makosa kumwacha Zimbwe? Je, unadhani Yanga wamepata mchezaji sahihi ambaye atawapeleka next level? Utaniambia hapo chini and then mimi nitakuja kupita na hiyo comment yako. Namuona Zei Mohamed naye amejoin hapa, tuko live kabisa na maisha. Okay, tuna issue ya Feitoto ambayo pia tutaizungumzia. Nimeulizwa pia kuhusiana na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, and then tuna issue ya Simba ambayo pia tutaizungumzia. Kwa sababu tumeconnect na Zimbwe na Simba, basi tumalizane na Simba kabla ya kwenda kwa wananchi ambao wameonekana kuwa hatari kwenye dirisha hili hapa la usajili. Simba, kuna siku nakumbuka wakati ligi inaelekea kumalizika, tunaelekea kwenye dabi I think, kama sio baada ya dabi, niliposti picha ambayo ilikuwa na tajiri Mo Dewji, nikaweka na bundi. Sijui kama mnakumbuka hiyo picha niliposti. Sikuandika caption, no, niliandika Simba kuna waka moto. Niliweka bundi nikaweka picha ya tajiri Mohamed Dewji. Changamoto kubwa ambayo inawasumbua Simba this time, madili yao mengi sana yamecollapse na madili mengi ya wachezaji wapya wanaohitajika hayajatimia, badala yake wachezaji wanaondoka. Ni kwa sababu Mo Dewji, kwa taarifa zilizokuwepo, anataka viongozi wa Simba waainishe ile bilioni 87 kama deni la Simba, kitu ambacho ni kigumu sana. Mimi nimekuwa nazungumza every day, kwa nini Mo Dewji haondoki Simba kama kweli anatengeneza hasara? Kwa sababu Simba yenyewe inampeleka mjini. Simba jezi yao imejaa matangazo ya Mo. Simba wamesaini mkataba na Jayrutty bilioni 36, wa mkataba na Sunderland, mkataba na Vunja Bei pia ulipita, mkataba na Mbet zaidi ya bilioni 30 pia ilikuwepo pale. Tunazungumza Simba kwa kipindi cha hivi karibuni amegenerate zaidi ya bilioni 70. You see, zaidi ya bilioni 70. Hapo hujaweka pesa ambazo Simba wamezipata kupitia TV rights kwa maana ya Azam TV, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kwenye mashindano ya kimataifa ambayo wamekuwa wanashiriki, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kupitia mauzo ya jezi, I mean na wachezaji. You see? Sasa kama Simba kupitia matangazo ya wadhamini wamegenerate zaidi ya bilioni 70, Mo anasema ameweka zaidi ya bilioni 87. Kwa nini haondoki? Na wakati yeye anafaidika na Simba.
Hapo kuna question mark. And then leo anataka bilioni 87 liandikwe kama deni la Simba. Sijui, sielewi, sijui kiukweli, lakini kwa sasa utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids. Utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids. Na mbaya zaidi utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba. Kwa sababu ukiwa ni shabiki wa Simba unaona captain wako ameondoka. Chaguo la kwanza sokoni la namba 6 Moussa Balla Conte amekwenda kwa wapinzani wako. Captain wako amekwenda kwa wapinzani wako. Wapinzani wako ambao wamekudominate kwa miaka 4 mfululizo, then unakwenda kuwawekea silaha nyingine. Yaani sio kwamba silaha zinakwenda nje, zinakwenda upande wao. Means wapinzani wanaendelea kuwa better and better and better and better. Ndio hao ambao unatakiwa ushindane nao msimu ujao. And then uko slow kwenye usajili. Ni vitu ambavyo kiukweli kwa sasa unajiuliza kama we ni Fadlu, ni nini ambacho kinaendelea? Ukiwa ni shabiki wa Simba lazima ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba kwa sasa. Inauma kiukweli. Lakini tutawajuza. Bado wanaendelea na mazungumzo. Walifanya mazungumzo na John Bosco Chindo ambaye ni MVP wa Cameroon msimu uliopita. Lakini pia leo kuna kijana ambaye nimemposti ambaye ni top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita, akiwa na San Pedro, pia naye wamefanya naye mazungumzo. Kadioala pia possibly tunatarajia, kwa sababu ishakamilisha kila kitu na Simba, tunatarajia pia atacheza Simba msimu ujao. Wilson Nangu pia tunatarajia atacheza Simba. Semfuko pia tunatarajia atacheza Simba, lakini bado si aina ya usajili ambao wana Simba wengi wanatamani kuona ukifanyika pale Msimbazi. So guys, issue ya Simba imekaa hivyo. Sasa tu switch sasa twende kwa Faila Sufi Fei Toto.